Karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama mgeni tafadhali naomba subscribe, na kama wewe basi usha subscribe, asante sana. Leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya matobosha. Kwanza kabisa utachemsha maji yako hadi yachemke kama unavyoona kwenye video, alafu utaweka unga wako ili uweze kusonga matobosha yako. Utakaza mkono na kusonga matobosha yako kama vile unavyosonga ugali. Japo nilipata shida kiasi kwa sababu mkono mwingine nilikuwa nimeshika simu, ndio maana mmeona video kama inacheza cheza. Utasonga matobosha yako ukiangalia size mpaka yawe kama vile vile ugali, unaweza shika, yani unaweza tengeneza madonge kwa mkono wako. Kama bado ni soft unaongeza unga mpaka yawe size ile ambayo unataka. Ndio posa mimi nikaongeza unga, nikiongeza ili ipate muonekano mzuri. Mgumu, si mgumu sana na wala si laini sana. Kwa hiyo utaendelea kusonga matobosha yako hadi upate muonekano mzuri zaidi. Na utakaza mkono hivyo ili unga wako wote uchanganyikane vizuri. Yaani madonge yako yasiwe na unga unga ndani. Make sure umesonga mpaka unga wako wote umechanganyikana vizuri. Kama vile vile ambavyo unapika tu sima. Hakuna ugumu wowote wa kutengeneza matobosha. Kwa hapo kiasi ilikuwa unga ulikuwa mgumu kiasi na singeweza kusonga mkono moja, kwa hiyo nilisonga off camera. Off camera, na matokeo yake ni kama mnavyoyaona sasa hii after kusonga kama takriban dakika kama 5 mpaka 10 hivi. Na hatimaye unga wetu wa matobosha uko tayari, na utapaka mafuta kwenye hicho kibao cha kusukumia unga ama kwenye sinia, mahali popote pale. Hata unaweza kata direct kutoka kwenye sufuria. Kwa utapaka mafuta hivyo, ukisokota matobosha yako kama unavyoona ili uweze kukata vipisi vidogo vidogo. Naomba tafadhali usirukishe video, uone kutoka mwanzo hadi mwisho ndio pia upate mafunzo full. Na baada hapo utatengeneza misokoto yako kama unavyoona hivyo, alafu utakata kama unavyoona kwenye hiyo video ili utengeneze matobosha. Kwa wale ambao wanajua matobosha venye yako design ama hiyo duara zinatengenezwa ni kama hivyo, utakatakata. Utakapomaliza utaona the next step. Na baada hapo utaika kidole kama hivyo unavyoona ili utengeneze round tobosha vya round. Mapishi ni yani ujuzi, yani ni ujuzi na akili yako. Haya matobosha unaweza katakata hivyo na bado upike. Ukipenda pia unaweza tengeza viduara kama hivyo. Kambi ni mapambo bado still. Unaweza katakata tu vipisi na washa hivyo, na ama utengeneze kama vile mimi natengeneza. Itategemea na mapenzi yako pia, lakini vinajua matobosha hivi ndio yanatengenezwa. Kwa hiyo utarudia step hii yote hadi mwisho, kwa sababu unga wetu ni mwingi, si unga huu peke yake. Kwa hiyo ni kidogo, utachukua kidogo kidogo hivi ukikanda, ukisukuma, ukitengeza hiyo nini hadi umalize unga wako wote ama madonge yako yote. Na baadaye huo ndo muonekano after kumaliza matobosha yako atakuwa hivi. Kwa hiyo huwa ni vizuri zaidi uyanike kwenye jua ili yakauke vizuri. Ukiyapika ukila unasikia yani inakaa ngumu ngumu hivi, haizivurujiki pia. Ukizipika si rahisi kuvurujika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi uanike. Na kama basi endapo hakuna jua, kuna mvua ama ni ile umechelewa jioni, utatengeneza na uhakikishe umepaka paka unga, alafu viache pembezoni kama nusu saa hivi, ama uviache tu vikauke kauke, na baadaye utapika. Kwa upande wa pili nilikuwa nishachuja tui langu kama ile mnavyoliona, hilo ni tui. Na endapo basi hauna nazi, si lazima utumie nazi, lakini ni vizuri zaidi utumie nazi. Unaweza tumia pia maziwa.
Kwa hiyo tui langu kama mnavyoliona, niliongeza iliki ambayo kwamba nilikuwa nimeiponda na mdalasini, alafu nikaongeza sukari kikombe nusu. Niliweka hiyo ilikuwa ni kikombe nusu, kikombe nusu. Na sukari utaweka size yenye unapenda pia. Siweki kiwango maalumu, che utakuwa unapenda na pia kulingana size ya matobosha yako. Kwa hiyo utachemsha tui lako ikiwemo ndani umeweka sukari na tangawizi, na baadaye utaanza kuweka matobosha yako kidogo kidogo. Uhakikishe tui lako halitokoti likakauka, likianza tu kuchemka hivi unaweka matobosha yako, ili matobosha yako yawe na supu supu, yani si supu, yawe na rojo rojo. Ya, kuna tofauti ya supu na rojo, yawe na rojo rojo, si kauke ile kaukau. Kwa hiyo utaweka matobosha yako na moto uhakikishe moto wako ni mdogo mdogo ili matobosha yako yaive. Though unga wako ulikuwa ushaiva kwa sababu umeukanda jikoni, umeupika kama sima ulikuwa ushaiva, lakini hapa pia hakikisha moto wako ni mdogo mdogo ili yatokote vizuri, yavutane vizuri na ile tui, ndio upate ladha halisi ya matobosha. Kama mnavyoona, na baada kama dakika 5 ama 10 hivi matobosha yako yatakuwa tayari kwa maandalizi. Unaweza andaa matobosha yako kwa chai ama ule hivi hivi, na ama ule tu na vyakula vingine upendavyo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmejifunza kitu na mtajaribu mapishi haya. Na ningependa mushare video yangu, mulike na mpeane comments. Tuonaneni tena kwenye video nyingine, na natarajia kuwatengenezea saizi nimerudi rasmi. Kwa hiyo nitakuwa na promise kila wiki, at least video moja kila wiki. Nashukuru sana kwa support yenu. Isingekuwa nyinyi basi nisingefika penye niko. Shukrani sana, tuonane tena kwenye video nyingine. Thanks.